Katika awamu hii vidhibiti ambavyo tutakavyovitumia kuzuia kuwa na kaya hewa au kaya ambazo hazistahili katika mpango wa TASAF, kwanza tunashirikisha kijiji kizima. Serikali ya mtaa itakaa pale na kukuwe na mkutano mkuu ambao ule mkutano utabaini vigezo vya umaskini kama kijiji, kama serikali. Watu wote pale watakaa na kubaini vigezo vya umaskini, na tukishakubaliana vile vigezo vya umaskini katika lile eneo husika, ndipo ambako tutaanza kutambua zile kaya ambazo zinaangukia katika vile vigezo. Na vigezo vikubwa ambavyo tunaviangalia sana ni zile kaya ambazo zinashindwa kumudu milo mitatu kwa siku, zinashindwa kupeleka watoto shule kwa sababu watoto labda idadi ya watoto ni wengi, na pia kaya ile baba na mama hawana uwezo kabisa wa kupata kipato, kwamba hawana ajira aina yoyote na wala hawawezi kupata kipato. Na pia zile kaya ambazo zinashindwa kumudu gharama za matibabu na zenye kaya ambazo ni nyumba ambazo ni mbovu kabisa, yani hawawezi kujimudu, hawana makazi bora. Kwa hiyo hizo ndo kaya ambazo TASAF zinaziangalia na ambazo zikitajwa katika mkutano zitaingizwa katika mpango wa TASAF. Na pia katika kwenda kuzidodosa hizi kaya, tunachofanya ni kutumia mfumo wa kielektroniki. Madodoso yetu yako katika mfumo na yako katika tablets. Kwa hiyo yule mlengwa anapohojiwa anahojiwa kwenye mfumo wa elektroniki na wala hatutatumia kalamu wala karatasi. Na pia tunaweza kutrace kwa kutumia GPS, tunaweza kutrace zile nyumba za zile kaya. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo TASAF imeona kwamba tutaweza kupata watu ambao ni halali na wanaostahili kabisa kuingia katika mpango wa TASAF. Na pia kwa wale wawezeshaji wetu ambao wataenda kufanya kuwahoji hawa walengwa, pia wanaapa. Kuna viapo kabisa vya kisheria wataapa. Endapo atabainika amemuingiza mtu asiyestahili, sheria itafuata mkondo wake.